Nakubaliana kwamba gharama ya maisha iko juu, bei ya mafuta ingawa imeanza kuteremka vile rais alisema, lakini bado haijafika ile kiwango ambayo tunataka ifike. Gharama ya bidhaa muhimu nyingi haijafika ile kiwango ambayo tunatarajia ifike, lakini tuko na matumaini. Mimi huwa nasema ukinong'onezea kwa masikio ambayo ni mzuri inasikia, ni mzuri kuliko kupiga kelele kwa masikio ambaye haina suluhu yoyote kwa Wakenya. So I can assure you, all the leadership of Bungoma, your concerns are our concerns. Na hiyo mapendekezo yenu sisi huwa tunayapelekea mpaka rais. Hata mimi kama mbunge wa Kimilili, kabla sijasema hiyo, mimi nimeambia chief niko na kuamrisha na nitakusaidia. Huyu mama Priska huyu kama hayuko kwa cash transfer program ile wazee wao wanalipwa, please jina yake unipatie, nita make sure kwa mwezi huu jina yake iko kwa wale wazee ambao wanapata pesa ya uzeeni, ndio aendelee kusaidika. Na tayari nimetengeneza regulations ambayo itapatia huyu chief mamlaka akiandikisha wale wazee wa miaka 65 na zaidi. Kuna wale wa mama wengine na wazee wengine na vijana, ako miaka 40, ako miaka 45, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya anakaa kama mtu ako 8 years. Yeye pia aingizwe kwa ile program ya cash transfer, pia apate pesa ya serikali. Afya ikirudi wanamtoa kwa program. Na pia nimetengeneza pia, niko pia na mapendekezo mengine. Niko na mapendekezo mengine pia, wakati chifu pia anasajili wamama wajane, akipata mama kama huyu Caro Buyela, alikuwa director of special programs, ako na pesa mingi, hata ako brown, huyu kwa list wanamtoa, wanaweka mama mwingine mwenye mzee ako, lakini hakujangi nyumbani. Mama anasikianga tu ameonekania Webuye, lakini hajafika nyumbani. Ameenda kufanya kazi huko Eldoret, lakini hajafika nyumbani. Au pia waongezwe kwa ile program, waweke hapo wa mbele. Jambo yangu ya mwisho, Bungoma hapa tulipata ugatuzi. Sasa tuko na serikali ya kaunti. Ilikuwa ya kwanza ya Ken Lusaka, akaondoka. Wycliffe Wangamati akarudi, akaondoka. Sasa tuko na Ken Lusaka. Mheshimiwa Caro Buyela ameniuliza hapa swali kidogo, akaniambia ati mimi ndio vice chair ya barabara. Sasa ati nimwambie, nimupee jibu kwa nini serikali ya Kenya ati hapa Bungoma wanaunda lami. Mheshimiwa Caro, siwezi nikakujibu kwa sababu wewe na yule gavana wa zamani Wangamati ndio mlipora pesa ya kaunti hii yote ikaisha. Siwezi jibu mtu ambaye alipora. Kwanza nasikia wewe ndio ulipora nyingi, ulikuwa unaporea ingine Bungoma, ingine unaporea yeye kwa bedroom. So the message is good but the carrier is a wrong person. Sorry, I cannot answer you.